Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumeshazungumzia katika zile dua tunazoongezea katika orodha ya madua yetu ya kila siku, uradi wetu wa kila siku. Tumesema hizi dua nne tulizokwisha kuzisoma tusiziache. Fallahu khairun hafidha wa arhamur rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Alafu ya nne tukachukua nini? Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Na jawabu inakuja pale pale, faghafara lah. Hivi ndivyo Musa alivyosema, na Mwenyezi Mungu akamjibu pale pale kwamba amesamehewa. Alafu jana tukachukua dua ya tano, namba 5. Tumesema dua ya tano, dua Dhannun Yunus ibn Matta alipomezwa na samaki mkubwa. Lau angelikuwa sio min almusabbihin, angelikaa kule kule ila batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini kana min almusabbihin. Na hapa tunaona faida hii tasbih inamwokoa mtu. Kwa hivyo dua yake aliyoomba alipokuwa tumboni mwake ni wanada fi dhulumat, akapiga kelele, anaita, anaomba dua katika giza baada ya giza baada ya giza la usiku, kwa giza la bahari, kwa giza la tumbo la samaki mkubwa huyo alhut. Fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Hivi ndivyo alivyosema, la ilaha illa anta subhanaka. Kamtakasa Mwenyezi Mungu, kampwekesha Mwenyezi Mungu, kamtakasa kusema subhanak, halafu kaatarif kwa kukiri kwamba mimi katika miongoni waliodhalimu nafsi zao, walizodhulumu nafsi zao, inni kuntu min adh-dhalimin. Hapa kapata jawabu, fastajabna lahu, fastajabna lahu, na tukamtoa katika gham, wanajinao min algham, dhiki, shida, tabu, dhiki yote, na hii ndo gham, ham wal ham, mafikra mengi, matatizo mengi, ham na gham pia, dhiki na shida, tabu. Kwa hivyo hii dua la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hiyo ni dua nyingine ya kuombwa sana. Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki zako insha Allah. Omba kwa wingi, iwe mfano. Wakadhalika nunjil mu'minin, hii dalili kwamba sisi pia Mwenyezi Mungu tunapata najat minhu, tunapata kuokoka kwa kuomba dua insha Allah. Fastajabna lahu wanajjinahu min al-gham wakadhalika nunji almu'minin. Na hivyo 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 hivyo, kadhalika nunji, tunasamehe pia, tunaotoa katika dhiki na shida. Ombeni dua. Haya, tunaendelea inshallah katika tafsiri yetu ya Surat Al Hadid. Tumechukua siku mbili katika takdim muqaddima, na tumeanza aya ya kwanza na ya pili. Wacha tuchukue muda kwa sababu hiki ni cha lub almawdhu, yani the core of the subject ni katika hizi aya tatu za mwanzo, halafu baada ya yote na kwa sharh, maelezo zaidi kuhusu hizi aya tatu za juu, kama wanavyosema baadhi ya maulama. Anasema bismillahir rahmanir rahim baada a'udhu billahi minash shaitani rajim sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Naam. Aya mwanzo tumesema kwamba hizi aya Surat Musabbihat, sabbaha, vimemsabih, vimemtakasa Allah, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardh, na wakati wote vinamsabih na kumtakasa Allah. Ma fi samawati wal ardh, kila kilichokuwemo mbinguni na ardhini. Na Kwenye mbingu na ardhi, vyote vilivyokuwemo ndani yake, vyote vinamsabih, vinamtakasa, vinamtukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu na yeye wa huwa al-azizul hakim, kama tulivyoeleza, ni mwenye nguvu na mwenye hikma kubwa. Na hii hikma, izzatullah wa hikmatihi, ndio ilikuwa sifa kubwa katika sifati za Mwenyezi Mungu, min asma'illahi husna, na yote kwa sababu lahu mulku samawati wal ard, lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit, kwa sababu lahu mulku samawati wal ard, na kwa sababu yuhyi wa yumit, na kwa sababu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii haya mambo matatu hapa ametaja, na hii mulkiyatullah na qudra ya Allah na ilmu ya Allah yote yamechanganyika, izzatullah, ilmuhu, qudratihi, na haya yote yako pamoja katika aya hizi, katika sifati za Mwenyezi Mungu. Ukizikusanya sifa hizi, basi umemjua Mwenyezi Mungu yupo katika uwezo gani, uwezo wa ukamilifu kabisa usiokuwa na upungufu. Lahu mulku samawati wal ardh, ni yeye ndiye mwenye ufalme, mulk, ufalme wake, lahu, wake yeye, ndio yeye ndio mwenye kumiliki ufalme wa mbingu na ardhi. Na tukaeleza vyote vilivyokuwemo ndani ya mbinguni na vyote vilivyokuwemo katika ardhi. Wewe unajua idadi ya malaika waliokuweko mbinguni, mbingu ya mwanzo, ya pili, ya tatu, ya nne, tabaqan baada ya tabaq, malaika hata wakati wanapokusanyika hata sehemu ya kuweka mguu hakuna, unaambiwa kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lahu mulku samawati wal ardhi. Sasa baada ya kusema kwamba lahu mulku samawati wal ardhi, tukasema kwamba yeye yuhyi wa yumit. Baada ya kuzungumza an jamad, vitu visiokuwa na uhai, samawati wal ardhi, mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake pamoja, halafu kaingia katika maudhui ya nini? Ya maudhui ya binadamu mwenye roho. Akasema yeyote ale pia wa yuhyi wa yumit, yuhyi wa yumit, huwa yuhyi wa yumit. Hapa hakuna huwa, lakini ndo maana yake huwa sahibul mulk wa huwa yuhyi wa yumit. Imetoka katika sifa ya noun kutumia al-asma ikaingia katika al-af'al, fi'l, na hichi kitendo muhimu. Huwa yuhyi daiman wa yumitu daiman, huwa yuhyi wa yumit. Naam, yeye ndio mwenye kuhuisha na kufisha. Kwa hivyo baada ya kutaja mbingu na ardhi, anataja binadamu sasa, na ndio kumhusu zaidi. Imeingia katika arwah, ndio yuhyi wa yumit. Hata baada ya kwamba anavimiliki vyote, alafu pia na huyo binadamu yeye ndo anayemfisha na kumhuisha. Hapo ndo unaipata maana nini, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwamba yeye ndio mweza wa kila kitu. Kwa hivyo hii ni kwa kama yuhyi wa yumit raddan lilmunkirina, wenye kupinga na kukanusha na kukataa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, ili anajibiwa wao, yuhyi wa yumit, mulkuhu kullah, ufalme wake wote asiweze kufisha na kuhuisha. Mwenye uwezo mkubwa kama huu wa kila kitu, kwa kun fayakun, kuwa ikawa. Wa amruhu baina al-kafi wa nun, kafi wa nun kun, atashindwa? Kwa hivyo hapa kwa yule anayepinga kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuhuisha baada tushakufa tushageuka mchanga, sisi tutarudi tena, haihata haihata, yani yuko mbali na ukweli wa mambo, ndio wanavyosema hivyo, haihata haihata lima tuadun. Lakini Mwenyezi Mungu mweza kila kitu. Na hii masala yuhyi wa yumit ni pekee Allah, asije mtu akasema kama vile walivyosema Namrud, Namrud kasema nini? Yeye ati ana uhyi wa umit. Yule aliyojadiliana na Ibrahimu katika Surati Baqara, kasema nini? Amesema alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk. Unamwona huyu anayekaa akihojiana na Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu kapewa ufalme Namrud. Kwa hivyo anajiona yeye ndio mfalme wa kila kitu. Wewe mfalme wa dunia, wewe mfalme wa dunia uko wapi na ufalme wa kweli hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Idh qala lahu alladhi haja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala lahu idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Hivi ndio anasema Ibrahim, Mola wangu ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Qala ana uhyi wa umit. Huyu Namrud kasema mimi nahuisha na nafisha. Vipi? Leteni wawili jela, huyu namhuisha, nenda zako na kuacha huru. Kama mkuta hai, mimi namhuisha. Unamhuisha naye hai. Wa hadha umit, kamchukua mkate kichwa, haya ana uhyi wa umit. Ibrahim hajataka kwenda katika hoja zaidi, kwa sababu ni tofauti ya ihya na qatl. Ukiua tofauti na kufisha, eh? Allah yuhyi wa yumit. Yumitu yani anafisha, anamwambia mtu kufa na kufa. Allah yatawaffa anfus, eh? Anapotumwa malaika yake anatuma kwenda kutoa roho. Lakini sasa kufisha kuna kuwa nini, mtu unamwona hivi hivi anakufa na roho inatoka bila kuharibu sehemu yote ya mwili. Lakini binadamu hawezi kufisha kwa sababu la ayaktul, anaua, hafishi, anaitoa roho na kuharibu sehemu katika mwili, au ampige kabari mpaka ashinde pumzi, mpaka ifanye alama, au mchome kisu mpaka damu yote imwagike afe, au sio, inakuwa yeye hajahuisha, kaua, hajafisha. Kufisha ihya, ni imatat yumit, lakini yeye yaktul. Binadamu hawezi kufisha, bali anaweza kuua. Wayuhyi pia hawezi kuleta kutoka mauti, kutoka kitu kisichokuwa na uhai akaleta na uhai. Huwa almaliku almulk, huwa yuhyi wa yumiit. Almalik qul allahumma malik almulk, kama alivyosema jana, malik almulki, anampa mfalme amtakaye. Na haya mambo yanaingia katika almulk. Almalik huwa Allah, ndio anaweza kufanya yote haya. Lahu mulku samawati wal ard, alafu yuhyi wa yumiit. Kwa hivyo alipomwambia ana uhyi wa umit, kaambia sijadiliana na wewe kwa sababu utaniletea zogo katika masaili. Lete nyingine sasa. Qala Ibrahimu fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq, haya lete fati biha min al-maghrib. Fabuhita alladhi kafar, kama kadua kapigwa bumbuazi, hajui aseme nini. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu ahidi kabisa wa madhalim. Kwa hivyo ihya wa imata ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna almaita na kwamba nini vile wafu wanaokufa kwa namna yote, kwa kuliwa au kwa kufa wenyewe, almaita. Na kuna mayit kwamba yuko hai mtu au chenye roho bado, lakini kitakuja wakati kitakufa tu, mwisho wake hatman sayamut. Innaka mayitun wa innahu lamayitun. Ujijue ya Muhammad, wewe mayit. Ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi upendavyo, ujue kwamba wewe utakufa tu. Au sio? Waahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu. Na hili kubwa, hili kubwa sana. Mpende umpendaye, lakini ujue kwamba siku moja mtafarikiana, kila mmoja aende njia yake. Mpende Mwenyezi Mungu, atakuwa naye pamoja maisha, au vipi? Hubbullah muhimu, wewe ndio unabakia, lakini mtu binadamu mwenzio, wa ahbib ma shita fa innaka mufariqu, wa'mal ma shita, nafanya utakavyo, fa innaka majziyun bihi, ujue kwamba utalipwa tu, jaza yako utaipata. Kwa hivyo masala kwamba yuhyi wa yumitu, Mwenyezi Mungu anaitoa roho Mwenyezi Mungu anafanya kutoka kilichokufa kikawa kina uhai, kutoka kilicho uhai akakifisha bila kuguswa kiwiliwili, bila kuonyesha athari yoyote. Mbali tena ikitokezea jambo akaanguka, akafa, akapigwa dafarau, akapigwa panga, akapigwa vyote vile, lakini Allah ndiye mwenye kutoa, mwenye kuandika yote haya, kwa sababu yeye huwa ala kulli shay'in qadir, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naam. Na ikiwa ni hivyo, yeye ana uwezo wa kutasarraf, kwa kuwa yeye ndiye sahibul mulk, yatasarraf fi mulkihi kaifa yasha. Hadha huwa mutlaq tasarruf ya usiokuwa na mwisho, usiokuwa na upeo wote. Alqudratu alkamila, qudra, uwezo uliokuwa kamili wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naam. Na hili tukijua ndio inakwenda katika qudra ilahia, kwa kufanya atakavyo, kwa wakati atakavyo, kwa rehema na kwa ujuzi. Lakini huwa alqahir fawqa ibadi, yeye ndio mwenye kukahirisha na kulazimisha lolote juu ya waja wake. Kwa hivyo hapa inatujenga katika imani yetu, katika nyoyo zetu tunazamisha aqida iliyo sahihi, kwa sababu adhamatullah wa qudratu almutlaqa ndio sababu ya yote yanatokea katika ni qadari. Qadari yetu sisi lazima tuamini hiyo, lianna qadari nu'min bilqadari khairihi wa sharrihi, na kadhalika hata imetumika hapa kauli wa huwa ala kulli shay'in qadir, sio la qadir, hajasema wa huwa alqadir hapa, akasema yuhyi wa yumit wa huwa alqadir. Alqadir mara nyingi huwa kitu kimoja, bala qadirun ala an yuhyi almauta, qadirun ala shay muayyan, kitu maalum, lakini qadir kwa kila kitu, yani mubalagha fi alqudra, mepindukia mipaka katika nini? Biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa alkhallaqul alim. Naam. Kwa hivyo tukitoka katika maudhu kwamba huwa ala kulli shay'in qadir na yuhyi wa yumit, bali wacha tuongezee kidogo katika yuhyi wa yumit. Naam. Ikiwa Mwenyezi Mungu kama inayokuja aya ifuatia, huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Hapa inatuonyesha kwamba yuhyi wa yumit, naam, faqad kana al-kaun, ulimwengu wote, universe yote ilikuwa ni adam, hakuna kitu. Kwa hivyo yeye anshaahu Allah tabaraka wa taala, alianzisha na kuumba kila kitu. Kwa hivyo yeye huwa al-awwal katika kila jambo, kabla kuwa chochote, yeye wa mwanzo, na ulimwengu ulikuwa kabisa hakuna kitu, fania, hamna chochote, kila kitu kilikuwa asla hakuna kitu, yeye ndo akaanza kuleta kitu. Kwa hivyo huwa al-mubdi, alianzisha, wa huwa al-awwal fi kulli shay. Na ingelikuwa yeye yupo, yani yeye kwa ni yupo ndo akaweza kuumba. Kwa hiyo kuumba huku kumekuja baada kwa yeye yupo, kwa hiyo yeye ndo awal. Na ikiwa yeye kaanzisha kila kitu, akatia maisha katika ulimwengu, wanafakha fi alhaya, katika ulimwengu kuleta binadamu na wanyama na kila chenye uhai na visivyokuwa na uhai, jamani, vyote hivi hakuna chochote min wujud, in existence, hakuna chochote ila alikuwa mwanzo kana fanian wa sayarji'u fanian kullu man alayha fan. Alikuwa si chochote, kulikuwa hakuna kitu mwanzo, kulikuwa hakuna kitu na baadaye kutakuwa hakuna kitu. Wa huwa al-akhir, atakuwa mwisho kabisa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo chochote kinakuja katika wujud, katika existence hii, baada ya kupa uhai, imekuwa mwanzo, kabla wujudi hii kilikuwa hakipo. Kwa hivyo kila kitu kina mwanzo, kakianzisha Allah, ila yeye tu asiokuwa na mwanzo, eh? Kwa hivyo hapa kuipa hii existence katika kila kilichokuwepo kutokana na adam, hakuna kitu, huyo ndo maana ihya, hiyo ndo kuhuisha, yuhyi, eh? Kuhuisha ulimwengu mzima kutokana na hakuna kitu. Badiu samawati wal ardh.
Badiu samawati, kaanzisha yeye na kaleta kila kilichokuwa ndani yake pamoja na binadamu. Hiyo ndio ihya. Kwa hivyo wa ifna, na ataondoa kila kitu baada ya kufisha kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuhyi wa yumiitu fi nnas wadawab walbahaim, wa kila kitu, miti, kila kitu kitakufa, kitaondoka, kitatoweka. Wa kullu shay'in halikun, atabakia mwenyewe mwisho, wa huwa al-akhir. Naam, atabakia yeye peke yake mwenyewe al-akhir. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa al-awwal, yeye ndio wa mwanzo, wal-akhir, na yeye ndio wa mwisho, والظاهر والباطن، na yeye ndio dhahir, na yeye ndio siri aliyofichika. Wa huwa bikulli shay'in alim, na alafu yeye mjuzi wa kila kitu. Naam, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Naam, tunaposema kwamba huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin, al-awwal ni al-awwal qabla kulli shay, kabla hakuja kuwepo na chochote, yeye ndio awwal yupo. Ye min al-abad ila al-azal, al-awwal qabla kulli shay, la shay'an qablahu. Maana kungelikuwa na kitu kabla yake asingelikuwa awwal, au sio? La shay'an qablahu, kwa sababu laysa au asingelikuwa awalan, ingelikuwa kuna kitu. Yeye ndio alivyovianzisha vitu vyote. Kwa hivyo al-awwal laysa qablahu shay wa huwa al-akhir laysa ba'dahu shay, al-azali. Na dalil, kullu shay'in yafna, kullu shay'in halikun, kullu man 'alayha fan, wa yabqa subhanahu wa ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Huwa al-awwal wal akhir, huwa al-awwal wal akhir wa huwa adh-dhahir wal batin. Tunaposema huwa al-awwal wal akhir, tutazungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Mtume alisema nini katika Bibi Fatma Zahra alipokuja kutaka apewe mtumishi nyumbani, akamwambia sema maneno haya katika hadithi iliyokuja, ndio Abu Huraira kwamba nini, amekuja Fatma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasalu khadiman, anataka mtu afanya kazi. Faqala laha quli, sema khaddam, sema maneno haya, Allahumma rabbi samawati wal ard wa rabbi al-arshi al-azim. Ewe Mola, Allahumma, ewe Mola mbingu na ardhi na Mola arshi iliyo kubwa, mwenye enzi kubwa al-azim. Rabbana wa rabba kulli shay, Mola wetu na Mola mlezi wa kila kitu. Munzila at-Taurah wal Injili wal Quran, yeye ndio mwenye kushusha Taurat na Injili na Quran. Faliq al-habbi wan nawa, ndio ndio kupasua nini punje hii. A'udhu bika min sharri kulli shay, najikinga kwako na shari ya kila kitu. Anta akhidhun binasiyatihi, ambayo wewe ndio utakayemiliki na kutoa roho na kufanya utakavyo juu ya akhidh binasiyatihi. Anta al-awwal, yote hadithi alikuwa akimsomea Bibi Fatma. Anta al-awwal falaysa qablaka shay. Na hapa tunaipata huwa al-awwal, maana nini? Kutokana na hadithi hii inasherehesha huwa al-awwal, maana nini? Huwa al-awwal falaysa qablaka shay, anta al-awwal, kasema walaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, baada yako wewe hakuna kitu tena. Wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, anaifasiri maana dhahiri aliyodhihiri juu ya kila kitu, hakuna juu yako kitu. Tazidi kuichambua dhahiri. Wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, hakuna chini yako wewe tena chochote. Anta al-batin falaysa dunaka shay. Aqdi anni ad-daina, nilipie deni langu. Wa aghnini min al-faqr, na niepushe na ufakiri na shida kubwa. Naam, ikiwa haya maneno adh-dhahiru wal-batin ni yalikuwa dhahiri na siri, na hii hadithi taban, dua hii ni sababu ya mtu kupata riziki na kupata baraka, kama utaiomba dua hii sana.
Tunakuja katika masala ya huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, sio? Tunaposema al-dhahir, al-dhahir moja katika asma Allah, katika asma Allah yote ambayo hashirikishwi na kiumbe chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-dhahir, yani pia maana al-dhahir bi maana al-ghalib, mwenye kumghilibu yoyote, bi maana mwenye kumshinda yote. Al-ghalib mshindi. Al-dhahir fawqa ibadihi, yuko juu ya, laysa ba'dahu fawqahu shay, fawqa ibadihi, al-qahiru fawqa ibadihi, analazimisha jambo atakalo. Kule tunasema yadullahi fawqa aydihim, eh? Na katika aya nyingine tunasoma pia, tunasoma nini aya nyingine inasema? Aya inasema الظاهر بمعنى يا الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصار إلى الله, nani atakayenusuru kwa dini ya Mwenyezi Mungu? Qala hawariyuna nahnu ansarullah faamana taifatu min bani israila wa kafara taifa, wako walioamini wako waliokufuru. Faayadna, Mwenyezi Mungu akasema faayadna alladhina amanu, tukatia nguvu tukawasaidia wale walioamini, ala aduwihim, dhidi ya adui zao makafiri, faasbahu dhahirin, wakawa nini? Washindi. Na aliposema masala ya Qur'ani kwamba kama wanaweza kusaidiana majini na insi waje wasaidiane katika sura Isra, katika ile Hashr aya Sura Isra anasema nini? La in ijtama'at al-insu wal jinn, wakusanyike jini na insi na jini, ala an yatu bimithli hadha al-Quran, na walete basi mfano wa Qur'ani kama naweza. La yatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta bimithlihi, bimithli hata karibu naye pia, sio ka Qur'an, bimithli, kila kizidi maneno inazidi umbali wa kumathilisha na kufananisha. La yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata baadhi yao wao wenyewe wakasaidiana. Kwa hivyo kusaidiana na kutia nguvu na kushinda, hizi zote maana dhahiri, na zote Mwenyezi Mungu anachukua sifa hizi, aljaliyu alghalib aldhahir fawqa ibadi, na ndio mwenye kushinda katika kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa aldhahiru haythu adhhara alwujudu fama yeye ndio alodhihirisha existence ya kila kitu, kwa sababu yeye kulikuwa hakuna existence yoyote, na hakuna chochote chenye kuexist kuwepo katika wujudu, kuwepo katika kudhihiri katika ulimwengu huu, isipokuwa amemfahamisha kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu na muumbaji. Naam, huwa dhahiru haithu, anaonesha viumbe vyake vyote kwamba mimi nipo ndo kuumba, an tariq al-aql, kwa njia ya akili yako ujue kwamba yupo Mwenyezi Mungu adh-dhahiru alladhi laysa fawqahu shay. Na ikija masala ya dhuhur, adilla al-aqliya, dalili za kiakili kwamba Mwenyezi Mungu yupo, si lazima aonekane. Dalili al-aqliya haitoshi, lakini pia nataka dalili dalail an-naqliya, kupokea kutoka huyu kutoka kwa mtume aliyeshushiwa na wahi. Yeye mtume mwenyewe alikuwa hajui, anakwenda katika pango, anakaa kwapi Mungu, vipi ni kuabudu, mpaka akashuka Jibril akaanza kuona mshushia wahi kidogo kidogo kidogo, halafu yeye akanukuli kwa wasahaba na watu wakaendelea mpaka ikafika kwetu. Halafu yale yalokuja ukipima na akili yako utajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye yupo, wa wahdaniyatullah wa wujudullah wa qudratullah wa ilmullah. Lazima ujue kwamba yupo kwa sababu yeye ndiye mwenye kustahiki sifa zote hizi, kwamba yeye ni peke yake, kwamba yeye in existence Mwenyezi Mungu yupo na uwezo wake usiokuwa na mipaka na ilmu yake ya kujua kila kitu. Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Na tunaposema al-batin wal-dhahir na al-batin, al-batin maana yake nini? Al-alam bima butina wa khufiya min al-umur, yani vitu vyote yeye huwa al-alimu, mwenye kujua vitu vilivyofichika vyote. Batin asli neno tumbo, tumbo ni kitu kilichofichika ndani na kwa hivyo inatumika neno batin kwamba kitu cha siri kisichojulikana. Unaposema qaul al-batin, tunakusudia kwamba Khafaya al-umur, yale mambo yaliyofichika yote yanaingia katika kauli nini? Al-batin. Allah, naam, huwa al-batin. Al-batin yeye dhati yake haionekani, lakini akili na afkar wote kadri utakavyofikiria ukatakhayal ukaimagine, huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kakaa vipi, lakini unajua kwamba yupo kwa dalili ya vitu alivyoviumba, lakini kwamba wewe ujue yeye kwamba vipi kakaa, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar, hakuna jicho lolote linaweza kuweza kumuona Mwenyezi Mungu wala yudriku al-jawarih, viungo vyako pia viwezi kuvidiriki na kumjua Mwenyezi Mungu hata ukikaa ukafikiria vipi. Lakini kama alivyosema Abu al-Atahiya, anasema faya ajaban kaifa yusa ilahu, ajabu kubwa, vipi anaasiwa huyu Mwenyezi Mungu? Am kaifa yajhaduhu aljahidu, au vipi anakanusha na kukataa yule mwenye kukataa. Wa fi kulli shay'in lahu aya, katika kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu kuna alama ya kuonesha nini? Lahu aya tadullu ala annahu wahid, yenye kuonesha kwamba yeye ni wahidun ahad peke yake. Walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahid, kila chenye kwenda na chenye kutulia yote ni shahidi na mshuhudia Mwenyezi Mungu kwa peke yake. Albatinu alladhi yubtinu al-umur, anaficha mambo, wa ya'lamu asrarha, anajua siri zake, anajua nyoyo za watu na vilivyokuwa vifuani, wa ma tukhfi sudur. Lakini alhawas zetu, senses zetu zote tano, five senses, kunusa, kuona, kusikia, kugusa, yote hizi zote hawas zetu haziwezi kumdiriki, haziwezi kumjua vipi, lakini akili zetu zinamjua utukufu wa Mwenyezi Mungu kutokana na vile alivyoviumba. Kwa hivyo yeye anajua kila kitu, ila sisi hatujui kila kitu. Ya'lamu khafiyat kulli shay, vitu vyote, ya'lamu sirra wa akhfa, au sivyo? Kwa hivyo tunasema huwa al-batin subhanahu wa ta'ala, huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin. Naam, wa huwa bikulli shay'in alim. Ikiwa kuna mambo yenyewe ya dhahiri yote yanajulikana na batini yote yaliyofichika na yajua, na tunapokuta aya wa huwa al-latifu al-khabir. Al-latif kuna maana moja pole, lakini maana kubwa nyingine kwamba vilivyofichika hata vifichike wapi. Na hii latifu al-khabir imetumika bimaana kwamba vilikuwa viduchu hata chini ya microbes na germs na virus na nini, hata viwe vidogo vipi, Mwenyezi Mungu anavijua na ndio alivyoviumba. Na hii tunapata katika nini? Ala ya'lamu man khalaq, asijue na yeye ndio aliumba, wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye mjuzi wa vilikuwa vidogo kabisa na khabiri mjuzi wa vikubwa vyote vilikuwa katika universe, katika ulimwengu, katika kauni yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote. Katika hii mara mbili imetumika latifu al-khabir, yani viduchu kabisa na vikubwa kabisa. Wewe akili yako viduchu kabisa, hata ukileta microscope gani huwezi kuona. Hiyo electronic ya aina yote ile huwezi kujua Mwenyezi Mungu uko vipi, au sio? Na kwa nini? Kwa sababu vilivyokuwa vikubwa kabisa jicho lako halidiriki ila kidogo, hata 1% haifiki, 0.001% ya vitu alivyoviumba. Kwa hivyo akili yako, mandhari yako, scope yako, eye scope yako pamoja na nini telescope zako na kila kitu, scope hizi zote hazifiki popote kwa kujua umiliki wa Mwenyezi Mungu, ufalme wake wote. Lakini na udogo pia, vidogo kabisa, hata viwe vidogo kuliko virus, kuliko germs, kuliko nini microbes, Mwenyezi Mungu anavijua. Huwa latifu khabir. Na tunaposoma katika sura Luqman tunapata kauli kwamba anasema, ataja chembe ya khardal, sio fatakun min innaha intaku mithqala habati min khardal, chembe ya khardal nduchu kabisa, fatakun fi sakhra, iwe chini ya mlima, au fi samawati, au mbinguni, au fi ardhi, yati biha Allah, anaijua ilipo.
Anajua na atakileta tu Mwenyezi Mungu. Inna Allah latifun khabir, ni mjuzi aliyofichika kabisa na mwenye habari zote, alim latif na khabiri, mwenye habari zote za ulimwengu. Kwa hivyo tunasita hapa inshallah. Walatifu wa bikulli shay'in alim, yeye ni mjuzi wa kila kitu. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa.